Namba 5 na ya mwisho, upofu, blindness. Yaani walifungwa kabisa fikra zao wasielewe kilichokuwa kinaendelea. Watu wa enzi ya Sodoma na Gomora, watu wa enzi ya Lutu, enzi ya Nuhu, gharika ilipokuja, walifungwa kabisa fikra zao wasipate kuelewa kinachoendelea. Piga picha yule mzee wa watu na familia yake ya watu 8 wanasomba wanyama kutoka porini. Wanyama wawili wawili, mamba wanakuja wawili, viboko wanakuja wawili, faru wanakuja wawili, twiga wanakuja wawili, simba wanakuja wawili, mbuzi wako nyuma ya simba au simba wako nyuma ya mbuzi wawili, na simba hana hamu ya kuwala mbuzi. Hicho kitu watu walikiona kwa macho yao na bado hawakuona huu ni mkono wa Mungu. Walipigwa upofu, mlango wa neema ulikuwa umeshafungwa. Kijana mmoja ambaye alikuwa na rafiki yake sana kwenye mambo ya disco na mambo ya ukahaba, wavulana kule Moshi. Mmoja akaokoka, mwingine akadharau wokovu na akaugua haraka sana, kumbe alikuwa na ukimwi. Lakini rafiki yake ambaye sasa ameokoka hakuacha kila siku kumtembelea na kumweleza habari ya Yesu. Lakini rafiki yake alizarau kabisa na kusema, blaza we niache, blaza naona umechanganyikiwa, mi hapa nitainuka. Sasa wewe umeokoka, mi nitakuwa na nani viwanja? Achana na haya mambo ndugu yangu, mpe Yesu maisha yako. Ah, blaza we niache bana, mi nitainuka bana, unanzeveza tu. Siku ambayo alikuwa na hali mbaya sana, yule kijana alikuwa pale, anafika akawaambia wazazi, naomba mnipe muda nimuongoze sala ya toba, yamkini saizi atakuwa tayari kumpa Yesu maisha yake. Wakamwambia, ondoka hapa wewe, wewe umeenda Makumira, una utaalamu wowote wa mambo ya dini, piga simu kwa mchungaji. Kwa hiyo wakapiga simu kwa mchungaji ili aje wodini. Zikapita dakika 45 mpaka mchungaji anaingia pale. Lakini kijana alikuwa anabembeleza, anasema mimi huyu nilikuwa naye duniani, huyu kwenye mambo ya dunia, naomba nafasi niongee naye, na inaelekea na dakika ya mwisho. Akasema mchungaji anakuja. Kwa mchungaji akaja, ndio baada ya dakika 45, na akatumia dakika 5 tena kuvaa na kuandaa ushirika mtakatifu, dakika 10 zikaisha. The moment anageukia kitanda, mtu alikuwa yupo anapumua, lakini milango ya neema imeshafungwa. Wanajaribu kumsemesha, hajibu, anapumua tu kwa shida. Wanajaribu kumpitishia vidole machoni, wanagundua kabisa huyu haoni. Mwili wake bado unapumua, lakini tayari milango ya dunia ya huku imefungwa. Sasa hivi anasikiliza dunia ya kule. Wakajaribu hata kuweka mikate ya ushirika na divai mdomoni, lakini ilikuwa inatiririkia tu huku pembeni. Lakini saa moja iliyopita alikuwa bado anaongea. Angeweza kuongozwa sala ya toba, ila wazazi wakamdharau kijana, wakataka mtaalamu wa mambo ya dini aje. Baada ya dakika 2 wakasikia mtu anapiga kitanda mateke, anatingisha kitanda. Wakaja wakamshika, wanajaribu kumtuliza, anatingisha kitanda. Baadaye akafungua sauti, macho yamefunga, anasema hakufai kwenda mtu, hakufai kwenda mtu, hakufai kwenda mtu, hakufai kwenda mtu, hakufai kwenda mtu. Akaenda. Lakini kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mlango wa neema. Hawa jamaa japo walihubiriwa miaka 120, Nuhu alihubiri kwa miaka 120, hawakukubali. Ni familia yake tu iliokoka. Wanaanza kuona wanyama wanaingia kwenye safina. Hakuna mtu alikuwa na upeo wa kuelewa huu ni mkono wa Mungu, na yamkini huyu mzee alikuwa na akili timamu alipoongea na sisi, lakini walifungiwa kuelewa hiyo kabisa, wakapigwa upofu. Wakorinto wa pili sura ya 4 3 hadi 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 3 hadi 4. Twende 1 2 3. Hata nayo injili yetu kama imefichwa, Ni kwamba imefichwa kwa wale tu wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii, yani Ibilisi shetani, amefanyaje? Amepofusha fikra na akili zao wasioamini, ili wasiione nuru ya Injili ya utukufu wa Yesu aliye sura halisi ya Mungu. Kuna mstari mwingine pia kwenye Mathayo unasema, kwa macho wataona lakini watatazama lakini hawataona, watasikia lakini watasikiliza lakini hawatasikia, ili wasije wakaokoka, wakakengeuka, wakageuka, wakaokoka nikawaponya. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuwa amefunga ile milango. Kwa hiyo hayo ni mambo matano yaliyowapata watu wa siku za Nuhu. Sasa Yesu anasema hivyo hivyo kuja kwake mwana wa Adamu yale mambo yatajirudia.
Hakuna.